Unabisha kwa sababu ulijiita wewe kuitwa na Mungu. Lakini kama uitwa na Mungu, muombe Mungu akusaidie. Amen. Nije kwenye habari ya nani ya ubatizo. Kwenye habari ya ubatizo, kuna watu wanashika sheria zao, si sheria za Mungu. Hata mimi naweka kanisa, nitaweka sheria zangu au sheria za Mungu. Sawa? Kwa hiyo inaangalia ikoje. Kama uliitwa na Mungu, maana yake utabezi sana kwenye sheria zako wewe, sio za Mungu. Utatoa zile sheria za Mungu, imekataza hiki na hiki na hiki na hiki, wewe kile utaruhusu kwenye kanisa lako. Alafu vile ambavyo Mungu alikataza wewe utaruhusu. Alafu vile ambavyo Mungu aliruhusu wewe ndo unazuia. Amen. Makanisa yako mengi tunaona kila kanisa na sheria yake. Wengine wanajiita free free free, wewe ingia vyovyote unavyotaka wewe, ukija na chupi haya, ukija na bia haya, vyovyote vile free free free, umeambiwa ni free church, ingia unavyotaka wewe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa lengo kubwa na pointi hapa ni kuzungumzia habari ya ubatizo. Kama nilivyosema, watu wanaweka sheria zao afu hawataki kukubali ukweli. Ngoja nitoe mfano, sawa. Watu wanaweza kukodi magari, kuweka michango, wakaenda kwenye maharusi, wakasafiri mkoa kwa mkoa. Lakini kwenye swala la ubatizo, wanapohitaji kubatizwa wakasema wafanye michango ili waende mbali kwenye mto, hawawezi. Yaani kwenye swala la Mungu eti haiwezekani, lakini mambo ya kidunia yanawezekana. Huu ni upotofu mkubwa sana wa maarifa. Watu wangu wanaangalia kukosa maarifa. Haya, tuachane na hayo. Tutoe mfano mdogo, sawa. Nimesikia kanisa la mchungaji Robert Bukoba, si ndio? Huwa wanabatiza watu karibu 600, si ndio? Na ni kwenye kisima, sawa. Alafu baadaye yale maji wanayamwaga. Alafu tena wanaweka tena maji wanabatiza tena. Kwa nini msiendelee kubatiza na hayo maji? Kwa nini mnayamwaga? Kile nilichosema hapo mwanzo. Kwenye mto huwezi kumwaga maji, kwenye bahari huwezi kumwaga maji, kwenye ziwa huwezi kuyamwaga. Kwa nini? Vitu vinaenda, laana zinaondoka. Maji na udongo, laana zinaenda. Lakini kwenye mto, kwenye kisima, laana ya huyo unabeba, unabeba, unabeba. Yani huyu anabatizwa, ile laana inapomtoka au jambo linapomtoka lile baya, wewe naye unaingia huko kwenye hayo hayo maji. Unalipata. Hawa ndio watoto washuhudiao duniani, maji na damu na nini. Sawa. Sasa basi, mchungaji anabatiza watu karibu 600, na nikipiga mahesabu hapa naona Bukoba kwa mto Kagera upo karibu sana na kanisa lake. Kutoka pale ni kama kilomita ngapi? Sio mbali, sio nyingi sana. Sawa. Sasa kipi kinashindikana? Kuna watu wengi, na kama kweli unahitaji wewe watu waende mbinguni na kweli unataka kuwavusha watu, vitu vinawezekana. Kwa nini usiende Mto Kagera? Au okay, Mto Kagera kuna mamba, sawa, sikia, unaenda Mto Kagera. Mto Kagera unatengeneza diversion. Sawa, unatengeneza diversion ya mto. Diversion hiyo haiendi mbali, utasingizia gharama kubwa. Diversion hiyo haiendi mbali. Hiyo diversion unatengeneza pale pale kwenye mto ambapo pana tambarare ya kiasi, sawa, kwa sababu sehemu nyingine ni makorongo makubwa. Kuna sehemu kuna tambarare kabisa. Kwa mfano kama mazingira ya Kiaka, hapo kuna tambarare kabisa, na kutoka Karagwe mpaka hapo sio mbali kivyo, kuna tambarare kabisa hapo. Sasa ukienda mazingira hayo ni tambarare, ukatengeneza diversion, sawa. Diversion hii ukaitengeneza, ukaweka zege, ukaijengea vizuri kabisa kabla hujaruhusu maji, ukatengeneza vizuri kabisa, mkamwaga zege, mkatengeneza vizuri kabisa ile diversion, sawa. Mweke geti huku na huku, mtengeneze geti, yani mtengeneze kama milango. Wale wakulima wanajua kutengeneza mageti, sawa, mageti ya maji. Unatengeneza geti huku na huku, sawa. Geti la zege maana yake Mnaweka nondo, sawa? Nondo kubwa kubwa kama milimita ngapi sijui, mnatengeneza geti ya nondo. Sio geti lile la kufunga, ni geti ambalo litakuwa na nondo. Maana yake mnaweka zege kwa ajili ya geti ambayo itakuwa na nondo, sawa? Kisha mkishamaliza kutengeneza hapa pakubatizia, paacheni hivyo kama palivyo, sawa? Ila tu huko yanakoingia maji na kutokea maji mnatengeneza geti la nondo la zege. Kisha mkishamaliza kutengeneza mnayafungua maji sasa. Mkiyafungua maji huku na huku, ule mto, maji ya mto yatapita, yanakuja kwenye diversion pale, yanapita, yanazunguka hivi, yani yanazunguka hivi, yani inakuwa kama diversion. Kwa hiyo maji si yamesambaa, kwa lazima yatakuja hivi afu yataenda. Yale mageti mmeweka kwa ajili ya kuzuia mamba, labda kiboko, sawa. Watu wanabatizwa. Bukoba hapo kuna mito kibao ina maji, Kama watu ni wengi, semina kwa nini siende kufanyika huko? Fanyia semina hapo hapo karibu na mto, ukimaliza semina watu wanabatizwa. Shida watu hawako kwa ajili ya kumtafuta Mungu, kwa ajili ya kuwafikisha watu mbinguni. Watu wapo kwa ajili ya kujifikisha wao malengo yao na matungo yao. Kwa hiyo hawana shida kuangaikia habari ya Mungu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mambo kama hayo, sawa. Kafanye semina kwenye mto kama watu ni wengi, nenda tengenezeni mazingira, muende kwenye mto mfanye semina wewe, au nendeni pale ziwani, baharini pale, fanyeni semina yenu hapo hapo, mfanye semina. Mkimaliza watu wanaingia kwenye bahari, wanaingia kwenye mto, wanabatizwa, wanaenda. Kama semina mnafanya kanisani, fanyeni kanisani, mkimaliza nendeni. Makanisa mengi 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 sana sasa hivi hayashughuliki na habari kwenda kuwabatiza watu kwenye mito, kwenye maziwa, kwenye bahari. Wao manabii wengi na wachungaji wengi sasa hivi wanatengeneza visima. Visima, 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 visima. Sasa basi, kuna makanisa kabisa yapo Dar es Salaam, lakini kutoka tu pale kwenda baharini tu wameshindwa. Kutoka hapo kanisa kwenda baharini wameshindwa, wameweka kisima. Yani kutoka, yani Dar es Salaam kutoka hapo ilipo kanisa labda ni Tegeta, Mbezi, Buguruni, Tegeta, Tabata, Gongo la Mboto, kutoka hapo ilipo kanisa kwenda baharini pale wanaona mbali. Yani wanaona ni mbali. Sasa jitafakari, wewe unahitaji kubatizwa kupitia kisima. Tambua kuna sheria ya Mungu na sheria ya kanisa. Siku utakapojua Biblia ukamjua Mungu, ndio utajua kwamba utajua kwamba kanisa gani linaenda kwa sheria za kanisa na kanisa gani linaenda kwa sheria ya Mungu, na kitu gani ambacho kanisa linafanya, yani linajiongoza lenyewe sheria na kipi ni sheria ya kanisa na kipi ni sheria ya Mungu. Ukishamjua Mungu utavijua hivyo vyote. Lakini kama hujamjua Mungu vizuri, wewe utaona kila kitu ni cha Mungu, kumbe vingine ni vya watu, vingine ni vya shetani. Amen. Kwa hiyo jitafakari na si kutetea tetea, oh, lete maandiko, oh, ubatizo sijui wa nini wa Yesu mbona Yesu alibatizwa sijui kwenye mto. Yesu alibatizwa kwenye mto. Wewe unaona kazi gani kwenda kwenye kubatizwa kwenye mto? Kwani Yesu wakati anaenda kubatizwa kwenye mto kisima kilikuwa hakipo? Si kilikuwepo kisima? Visima vilikuwepo ambavyo malaika walikuwa wanatibua maji kwa ajili ya kuponya watu. Kwa nini sina kubatizwa kwenye kisima mle? Kisima kilikuwa kwa ajili ya uponyaji, sio kwa ajili ya kubatizwa. Hata sasa visima kama kwa ajili ya uponyaji, Mungu anaweza kumwambia mtumishi, weka kisima, weka maji, watu wakifika hapo, aidha wanawe mikono au wanawe uso au wapite wapate uponyaji kwenye maji. Umeona? Hivyo vinawezekana, lakini sio kwenye kubatiza. Kwa sababu tunaona kisima kilikuwepo, malaika alikuwa anatibua maji, watu wanaponywa. Anaingia mtu anapona. Hilo hatuna shida nalo. Wala huko mimi sizungumzii, nazungumzia kisima afu nataka kubatiza. Ndio tunazungumzia huko. Kama hutaki kaa hivyo hivyo. Na kama we ni miongoni mwa maelfu ambao wamebatizwa kwenye kisima, rudi ukabatizwe tena. Amen. Mungu akubariki sana. Mwenye masikio na asikie. Amen.